الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله تعالى: والله سبحانه وتعالى أرسل محمدا صلى الله عليه وآله وسلم للناس رحمة. Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu kuwa ni rahma kwao. Wa an'ama bihi ni'matan ya laha min ni'ma, akamneemesha kwa neema kubwa sana. Qala ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Waqala ta'ala: alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra, waoni wale waliobadilisha neema za Allah kuwa ni kuzikanusha na kuzikufuru. Wa humu alladhina lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hao ni wale wasiomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio waliobadilisha neema za Allah kwa kuzikufuru. Fa irsaluhu a'zamu ni'ma an'ama Allahu biha ala ibadihi, kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa ambapo Allah amewaneemesha waja wake. فجمع الله لأمته بخاتم النبيين وإمام المتقين وسيد ولد آدم أجمعين. Allah ameukusanya umati wake kwa mtume huyu wa mwisho na kiongozi wa mwenye kumcha Allah, wa sayyidi waladi Adama ajma'in, na mtukufu na mbora wa wanadamu wote. Ma farraqahu fi ghairihim min alfadail wazadahum min fadlihi anwa' alfawadil bal atahum kiflaini min rahmatihi, hakumfarikisha fi ghairihim kwa wengineo, min alfadail, katika fadla nyingi, wazadahum min fadlihi anwa' alfawadil, akawazidishia kwa fadla zake sampuli ya mambo bora. Bal atahum kiflaini min rahmatih, bali aliwapa kiflaini, yani sehemu mbili za rehma yake. Kama qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasuli, enye mlioamini mcheni Allah na muaminini mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmatih, atawapa sehemu mbili za rehma yake. Wayaj'al lakum nura, atakujalieni nuru, tamshuna bihi, mtakayotembea nayo kule akhira. Wayaghfir lakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa rehma. Lialla ya'lama ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, ili wajue wale waliopewa vitabu kwamba hawawezi lolote, hawana uwezo wa lolote katika fadla za Allah. Wa anna alfadla biyadillah, na kwamba fadla ziko mikononi mwa Allah. Yu'tihi man yasha, Allah anampa fadla hizo anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadla kubwa. Walmaana ya ayuha alladhina amanu khafu iqab Allah wa aminu birasuli, maana aya hii, enyi mlioamini ogopeni adhabu ya Allah na muaminini mtume wake. Yu'tikum dhi'faini min rahmatihi, atawapa sehemu mbili za ziada ya rehema yake. Wayaj'al lakum nuran tahtaduna bihi, atakujalieni nuru ambapo mtapata mwongozo kwa nuru hiyo. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurun liibadihi rahimun bihim, Allah ni mwingi wa kuwasamehe waja wake na mwenye kuwahurumia. A'takumullahu ta'ala dhalika kullahu, Allah atakupeni hayo yote, liya'lama ahlul kitab, ili wajue wale ahlul kitab waliopewa vitabu, Mayahudi na Manasara, alladhina lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale ambao hawakumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahum la yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, wajue kwamba wao hawawezi lolote katika fadla za Allah, yaksibunahu li anfusihim au yamnahunahu lighairihim, fadla ambao watajipa nafsi zao au watawapa watu wengine fadla hizo. Wa anna alfadla kullahu biyadi llahi wahdah, na kwamba fadla zote ziko mikononi mwa Allah peke yake. Yutihi man yashau min ibadihi, anampa anayemtaka katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazimi ala khalqihi, Allah ni mwenye fadla kubwa kwa viumbe vyake. Qala wa dinu Allahi ta'ala wasatun baina aljafi anhu walghali fihi, dini ya Allah mtukufu iko kati na kati, baina ya jafi anhu, mwenye kuiweka mbali na mwenye kufanya uzembe, na baina ya mwenye kupetuka mpaka katika dini. Dini ya Allah mtukufu iko wasat, kati na kati, baina aljafi anhu, baina ya yule mwenye kuiweka mbali dini hii akafanya uzembe kwa dini hii, walghali fihi, na yule mwenye kupetuka mpaka. Dini hii haitaki mtu kuiweka mbali wala pia kupetuka mpaka katika masala ya dini. Dini hii inatakiwa kati na kati. Kalwadi baina jabalaini, kama jangwa lililo baina ya majabali mawili. Kalwadi baina aljabalaini, kama jangwa lililo baina ya majabali mawili. Walhuda baina dhalalataini, na mwongozo ulio baina ya potevu mbili. Walwasati baina tarafaini dhamimaini, na pia kati na kati, dini hii iko kati na kati, baina ya tarafaini dhamimaini, baina ya ncha mbili ambazo ni dhamimaini, zenye kukashifiwa na kulaumiwa. Wakama anna aljafia anil amri mudayyi'un lahu falghali fihi mudayyi'un lahu, kama ilivyo kwamba mwenye kuweka mbali jambo ni kwamba amelipoteza jambo hilo, vile vile mwenye kupetuka mpaka katika jambo ni mudayyi'un lahu, pia amelipoteza. Hadha bitaksirihi anil haddi wa hadha bitajawuzihi anil hadda. Huyu wa mwanzo ambayo ameweka mbali dini, huyu kwa sababu ya uzembe wake amefanya taksir, hakufikia mpaka wake. Wa hadha bitajawuzihi alhadda, na huyu alghali mwenye kupetuka mpaka naye amepetuka mpaka katika dini. Kwa dini hii haitakiwi mtu kufanya taksir na kufanya uzembe kwamba hatekelezi ibada kabisa. Hiyo ndio uzembe na taksir na jafaa. Pia dini hii haitaki mtu apetuke mpaka sana katika mambo ya dini. Hiyo pia inakatazwa na Uislamu, hiyo kupetuka mpaka na kufanya ghuluu katika dini. Kwa dini hii iko kati na kati, baina taksir wa baina alghuluu. Qala ta'ala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata ay udulan khiyara, ni kama hivyo Allah amekujalieni nyinyi ni umma ulio kati na kati, ay udulan, ulio sawa, khiyaran, umma bora. Wa kama anna al-ummata wasatun baina al-umam, na kama ilivyo kwamba umma huu uko kati na kati baina ya umma nyingine, fakadhalika ahlus sunna wasatun baina at-tawaifi wal firaq, vile vile ahlus sunna wako kati na kati baina ya vikundi hivi vingi vilivyopo katika dunia. Ahlus sunna nao wako wasatun baina at-tawaifi wal firaq. Fa fi abwabil iman, katika milango na upande wa iman, ahlus sunnati wal jamaa wasatun baina at-takfiriyin al-ghulah Walmurji'a aljufah. Katika mlango na upande wa imani, Ahlus Sunna wal Jamaa wako kati na kati baina ya wale takfiriyin wanaokufurisha Waislamu, alghulah wenye kupetuka mpaka, makhawarij. Makhawarij ndio wanaokufurisha Waislamu, alghula wenye kupetuka mpaka katika masala ya dini. Walmurji aljufah, murji ni wale jufaa walio mbali na dini. Wale walio mbali na dini ni murjia, wale wanaosema kwamba imani ni kuitakidi tu moyoni, hakuna haja ya kusali wala kufunga Ramadhani wala kuhiji wala kutoa zaka wala kufanya amali yoyote. Sasa Ahlus Sunna iko wasatun baina takfiriyin alghulah, wale makhawarij ambao wanapetuka mpaka katika masala ya dini, na baina ya hawa murji ambao wako mbali na dini. Wa fi ithbati al-iman, pia Ahlus Sunna katika kuthibitisha iman, min annahu qaulun wa amalun wa i'tiqad, kwamba iman ni maneno na vitendo na itikadi. Imani ni maneno ya ulimi na amali ya viungo na itikadi ya moyoni. Ahlus Sunna wako wasatun baina haulai wa haula. Ahlus Sunna wako kati na kati baina ya hawa na hawa, baina ya makhawarij na murjia. Ahlus Sunna wako baina ya hao. Hii ni katika upande wa kuthibitisha iman. Kwa Ahlus Sunna al-iman qaulun wa amalun wa i'tiqad, qaulun bil lisan wa amalun bil arkan wa i'tiqadun bil janan, yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ma'siyati ar-rahman. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika iman. Kwa hiyo pia ni wasat baina haulai wa haula. Wa fi babi al-asma'i was-sifat, katika upande wa majina ya Allah na sifa za Allah, kadhalika hum wasatun baina al-mu'attila wal-mumathila. Ahlus Sunna wako kati na kati baina ya mu'attila, wale wanaokanusha sifa za Allah, walmumathila, na wanaofananisha sifa za Allah na viumbe vyake. Ahlus Sunna wako wasatun baina almu'attila, wale wanaopinga kabisa na kukanusha sifa za Allah kina Jahmiya na wenzao, walmumathila, na wanaofananisha sifa za Allah na viumbe vyake. Ahlus Sunna wako wasat. Ahlus Sunna wanathibitisha majina na sifa za Allah kama alivyothibitisha Allah katika Qur'ani na alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, lakini bila kufanyia tamthil wala tashbih wala tahrif wala ta'til. Wa fi sahaba radhiyallahu anhum, katika upande wa masahaba radhiyallahu anhum, ahlus sunnati wasatun baina ar-rawafidhi wan nawasib. Ahlus sunna wako kati na kati baina rawafidh, wale rafidha ambao wanawatukana masahaba na kuwalani masahaba na kuwakufurisha masahaba, wanawasib, na wale ambao wanafanya uadui na masahaba. Rawafidh wao wanadai kwamba wanawapenda ahlul bait. Nawasib wao wanafanya uadui, yani wako dhidi ya hawa rafidha, ndio nawasib. Wa fi babi alqada'i wal qadar, katika upande wa qada, hukumu ya Allah na qadari yake, ahlus sunnati wal jamaati wasatun baina alqadariyya wal jabariyya. Ahlus sunna wako kati na kati baina ya qadariya na jabariya. Alqadariya wale wanaokanusha qadar, kwamba hakuna makadirio ya Allah, mambo yanafanyika tu yenyewe kwa yenyewe, hakuna qadari ya Allah, ambapo qadar ni moja katika nguzo za imani sita, hao qadaria. Waljabaria wale wanaosema kwamba mtu analazimishwa katika mambo anayoyafanya, mambo ya taa, mambo ya maasiya, mtu analazimishwa. Kwa ahlu sunna wako kati na kati baina ya hawa qadaria na jabaria. Ahlu sunna wanathibitisha qadari ya Allah na pia wanathibitisha khiari ya mtu. Mtu ana khiari katika mambo yake, pamoja na kwamba kuna mashiatullah, kutaka kwa Allah katika kila jambo analolifanya mwanadamu. Yeye ana khiari, lakini pia hawezi kufanya mpaka iwe kuna mashiatullah, kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ahlu sunna wako wasat baina alqadariya waljabariya.
Wa ahlu sunnati wal jamaa wasatun fi ahli al-kaba'iri min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baina al-khawarij wal mu'tazila wa baina al-murji'ah. Ahlu sunna wal jamaa wako kati na kati katika watu wenye madhambi makubwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba hukumu ya wenye madhambi makubwa waliokufa kabla ya kutubia, nini hukumu yao siku ya Kiyama. Kwa ahlu sunna wako wasat kwa hawa watu wenye madhambi makubwa, baina al-khawarij wal mu'tazila wa baina al-murji'a. Khawarij na mu'tazila wao wanasema mtu aliyekufa au watu hao waliokufa na madhambi makubwa ni moja kwa moja wanaokwenda motoni, tena ni mukhalladun, watawekwa milele motoni kwa sababu wamefanya madhambi makubwa. Hii ni itikadi potofu ya hawa Khawarij na Mu'tazila. Ama Murji'a wao hawana wanasema kwamba anayefanya madhambi makubwa hana dhambi yoyote wala hana adhabu yoyote, kwa sababu ana iman, na kama wanavyosema imani haiharibiki kwao Murji'a, imani haiharibiki wala haipungui kwa kufanya maasi. Imani haipungui kwa kufanya maasi. Mtu akifanya hata madhambi makubwa imani yake iko pale pale. Hawa ni Murji'a wenye itikadi hiyo. Kwa hiyo Ahlu Sunna wako baina haulai wa haula, baina Khawarij na Mu'tazila na baina al-Murji'a. Ahlu Sunna wanasema ahlul kabairi tahta al-mashia, Allah akitaka atawaadhibu kwanza katika moto, alafu awatoe awaingize peponi, na akitaka Allah atawasamehe hata bila kuwaadhibu. Hii ndio itikadi sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa fi ahli al-kabair. Wa hum yanfuna 'ani ad-dini tahrif al-ghalin. Ahlus Sunna wanaikanushia dini hii mabadiliko na mabadilisho ya wenye kupetuka mpaka. Wa huwa taassubu shadidu bila dalili. Hiyo ghulu ni taasub, ni upendeleo mkubwa bila dalili yoyote. Kwa Ahlus Sunna wanaiondoshea dini taharifa alghalin, kubadilishwa na hao wenye kupetuka mpaka katika dini, ambapo ndiyo taasubu kubwa walionayo bila dalili yoyote. Kwa Ahlus Sunna wanaiondoshea dini taharifu hiyo. Wantihala almubtilin, na intihal nisba ya wenye kubatilisha. Wa huwa tahsinu dhanni bilaqli fi shar'iyat wa mutaba'atu alhawa. Tahsinu dhanni ni kuifanya nzuri dhana, bilaqli, kwa kutia akili, fi shar'iyat, katika mambo ya sheria, wa mutaba'atul hawa, na kufuata hawa. Hao ndio almubtilin wanaoinasibishia dini kwa kuangalia akili zao pia na kufuata hawa za nafsi zao. Ahlusunna wanaikanushia dini pia intihala haula, nisba ya hao wenye kubatilisha na wenye kuangalia dhana zao nzuri na akili zao na kufuata hawa. Kadhalika Ahlusunna yamfuna ani din ta'wil aljahilin, ta'wili za watu wajinga. Wa huwa aljahlu bimasadiri alahkam, na hiyo ni kutojua usuli za hukmu, masadiri alahkam wa bidalalatiha, na mafahamisho ya hukmu hizo, ala mastudilla biha alayhi, kwa ilivyochukuliwa dalili. Wa ahlu sunna pia yamfuna ani din ta'wil aljahilin, ta'wili ya wenye walio wajinga, kuzifanyia ta'wil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuzibadilisha maana yake. Ahlu sunna pia wanaiondoshea dini na kuitetea dini na ta'wili hizo. Qala Sheikh hafidhahullah, fahadha huwa minhaju nubuwa, hii ndiyo njia ya utume. Wa huwa ma kana alayhi sahabatu alkiramu ridwanullahi alayhim wa a'yanu tabi'ina lahum biihsan wa atba'uhum. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, walivyokuwa juu yake masahaba watukufu, radhi za Allah ziwashukie, na kadhalika a'yanu tabi'in, wale waliowafuatia hao kwa wema, wa atba'uhum, na waliowafuatia hao, wa a'immatu dini, na viongozi wa dini, Mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao wameshuhudiwa kuwa ni viongozi. Wa urifa idhamu sha'nihi fi din, na ukajulikana ukubwa wa hali zao katika dini. Watalaqa nnasu kalamahum khalafan an khalaf, na watu wakapokea maneno yao, watu waliokuja nyuma wakayapokea kutokana na waliopita. Duna marumia bibid'a, kinyume cha aliyekashifiwa kwa bid'a kwamba alikuwa ni mzushi, hata kuwa katika viongozi wa dini. Au shuhira bilaqabin ghairi mardiyin, au alitangaa kwa lakabu ambayo hairidhiwi, mithla alkhawarij walrawafid walqadariya walmurji'a waljabariya waljahmiya walmu'tazila walkaramiya wa nahwi haula, na mfano wa hawa. Hawa ni kwamba hawaitwi salaf wala si viongozi wa dini, sababu ni vikundi hivi ambavyo viko nje ya itikadi za ahli sunnati wal jamaa, ni vikundi vilivyopotea katika vikundi vya Waislamu. Qala wa raghma wuduhihi wa dhuhurihi illa akthara nnasi qad hadu anhu, pamoja na uwazi wa njia hii, wa raghma wuduhihi wa dhuhurihi, pamoja na uwazi wa njia hii ya utume, isipokuwa watu wengi wako mbali nayo, watu wengi wameikataa njia hii. Wattakhadhu lahum manahija munaqidatan lahu, wakafanya wakajifanyia manahij, njia nyingine ambazo zinaipinga njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. والمنهج السلفي يلتزم بفهم الكتاب والسنة كما فهمهما السلف الصالح. Njia hii ya kisalaf inalazimisha kufahamu kitabu, kufahamu Qur'ani na hadithi kama walivyofahamu hivyo viwili hao watu wema waliopita. Walmanhaju salafi yaltazimu bifahmi alkitabi wassunna kama fahimahuma as-salafu salih. Manhaji hii ya kisalaf inalazim ufahamu mtu kufahamu Qur'ani na hadithi kama walivyofahamu as-salafu salih, watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, wa ala ra'sihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yuqaddimu aqlan ala naqlin, njia hii haitangulizi akili kuliko nukuu. Wala yuqaddimu aqlan ala naqlin, njia hii haitangulizi akili za watu kuliko nukuu za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqta'u bimuwafaqati sarihi al-ma'qul li sahihi al-manqul, inakata kabisa na kukataa kuwafiki akili iliyo wazi ambayo imepinga sahihi ya manqul, nukuu iliyo sahihi. Wayaqta'u bimuwafaqati sarihi al-ma'qul li sahihi al-manqul, inakata kabisa muwafaka wa akili iliyo wazi kupinga nukuu iliyo sahihi. Wala yufarriqu baina shari'atin wa haqiqa, yani akili haiwezi ikapingana na nafsi ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallam. Lazima Qur'ani na hadithi za Mtume zinatangulizwa kuliko akili ya mwanadamu yoyote. Ndio wayaqta'u bimuwafaqati sarihi al-ma'qul li sahihi al-manqul, inakata manhaji hii muwafaka wa akili iliyo wazi kuwafiki nukuu iliyo sahihi. Kama akili iko wazi, akili iko safi, itawafik nukuu iliyo sahihi. Ama akili ikiwa potofu, itakhalif na kupinga nukuu iliyo sahihi ya Qur'ani na Sunna. Wala yufarriqu baina shari'atin wa haqiqa, manhaji hii haifarikishi baina ya sharia na uhakika, wala baina ilmin wa amalin, wala baina ilmu na vitendo. Wa inda ahlihi yaqinun rasikhun anna fil kitabi was sunnati wahdahuma idha iltuzima bifahmi salafi wa tafsirihim lahuma alkifayata wassadad.
Manhaji hii inda ahlihi yaqinun, kwa watu wake, watu wenye kufuata manhaji hii wana uhakika, yaqinun rasikhun, wana uhakika uliothubutu, anna fil kitabi was sunnati wahdahuma, kwamba katika Qur'ani na hadithi peke yao vitu hivyo viwili, idha ltuzima bifahmi salafi wa tafsirihim, ikilazimishwa ufahamu wa salaf na tafsiri yao walivyofasiri Qur'ani na hadithi, alkifayata wassadad, kwamba kuna kutosheleza na usawa, walhidayata warashad, na uongofu na mwongozo, fi jamii abwabil khair, katika milango yote ya khairi. Kama watu watalazimiana na kufuata ufahamu wa salaf na tafsiri zao walivyofahamu na kufasiri maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam, basi kuna kifaya, kuna kutosheleza bila watu kufuata akili zao na fahamu zao. Kwa hiyo usawa na tosha inapatikana kwa kufuata ufahamu wa salaf na tafsiri zao, jinsi walivyofahamu kitabu hiki cha Allah Quran na hadithi za Mtume sallam. Kuna uongofu katika milango yote ya kheri, katika upande wa aqida, katika upande wa ibada, katika upande wa manhaj, katika upande wa muamalat. Lazima tufuate ufahamu huo wao hao salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, ambao ndio waliofahamu Uislamu wote katika masala yote, katika milango yote, waliofahamu Uislamu vizuri sana, na ni wajibu wetu kufuata ufahamu wao ni hao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ambapo walifundishwa moja kwa moja Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, walifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyewafundisha masahaba, masahaba wakawafundisha tabi'in, tabi'in wakawafundisha atba'u tabi'in, Uislamu ule ule uliofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ni wajibu wa kila Muislamu kufuata ufahamu huo wao na tafsiri zao hizo, jinsi walivyofahamu na kufasiri Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vinginevyo mtu atapotea asipofuata ufahamu huo, asipofuata ufahamu wa hao salaf, moja kwa moja mtu atapotea, kwa sababu atafuata fahamu za watu wengine ambao sio hao salafu saleh waliosifiwa na Allah na pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu alam.